Sawa, maneno yako ni mazuri na yanafurahisha pia yanatia moyo katika majukumu, lakini niahidi kwamba ili jambo jua nalifanya ni jambo la siri. Na kule unajua kuna mwenzio, lakini isikujengee chuki wala isikujengee hasama wala usihisi kwamba mimi sikupendi wewe. Mimi nakupenda sana.
Mabuga, tumefika hapa.
Mpemba, tumefika hapa.
Odi.
Wenyewe uko ndani?
Ah, limekuwa jambo zuri, jambo la heri, tumemkuta.
Karibu. Karibu. Asante.
Asante. Shikamoo.
Shikamoo.
Wala limekuwa jambo zuri, jambo la heri kwa vile tumekukuta. Sababu gani? Sio wasafisha jiji. Mpaka halmashauri, si serikali ya mtaa, si serikali ya nani, wote wanatujua, tuna vikadi, tuna vyeti, si tuna vidudu gani. Leo tumekuja hapa kwa jambo lingine. Kwa sababu gani? Siku tulikuja hapa mambo ya kama mazingzong, tukafanyia mambo mabaya, tujaelewa hata si wenyewe mpaka leo. Ila leo tumekuja jambo lingine, na kuomba uamini ki ambacho nakwambia. Kwa sababu gani? Kule mumeo anapewa mambo ya si mambo ya bala yale, si mambo ya pwani, lakini wewe umekaa umejifungia ndani huku kama utumbo, uelewi hata kinachoendelea huko, anachokifanya mumeo. Mumeo anafanya majambo ya hovyo, mumeo anafanya majambo ambayo hata mie mwenyewe yanikalaisha nafsi, yanikalaisha roho. Kwa sababu gani? Mwenyewe nina madada, nina mamama, nina mashangazi, si mabibi, hata ndugu yangu pia ndio hivyo hivyo. Lakini leo tumekuja na jambo hilo. I am serious, wazungu wanasema sio Wapemba na tunakichanganyaga sometime. Kwa hiyo ndugu ya, yani dada yangu, la kuomba hapa mguu kwa mguu, mimi na wewe. Ala litoke hilo jamaa humo.
Sisi tutakusaidia hapa nje.
Mama yangu.
Sasa hizi wanakwaje?
Nasri kwa
Alikwambia yupo hapa
mbona hayupo?
Sakina?
Hivi nyie, kwani mnataka kuniingia maungoni eh? Hivi kwani hamna wakubwa au? Nisikilizeni, msinizoee tusizoeane. Naomba muwe mnaenda kucheza huko mnakochezaga, tena tuheshimiane kabisa. Habari zimi za kunikurupua nyumbani huko hiya hiya mpaka hapa afu mtu hayupo. Oho.
Wanangu wenyewe mtakuja kubakwa siku zenu maboya.
Ila tutajua tu.
Vipi?
Safi za siku.
Kwema? Nzuri, sijui wewe.
Safi kabisa.
Shemeji, za kunitupa.
Hapana, ni majukumu tu yamenibana ya hapa na pale, ila naamini nitakuja nyumbani.
Jamani shemeji, yaani unamtupa hadi mkeo, majukumu kwenye mkeo kweli jamani.
Sijakususa, niamini ni majukumu tu.
Basi sawa, na mimi huo mguu ulikuwa nimekuja huko kwako. Ila nashukuru Mungu tumekutana hapa, imekuwa ni kheri zaidi. Ehe. Kiukweli shemeji, yani sasa hivi niko katika mazingira magumu mno. Yaani ndoa yangu imekuwa nzito. Ndoa yangu imekuwa nzito mno. Yaani Nasri sio Nasri yule ulikuwa unamfahamu wewe. Nasri amebadilika sana. Nasri sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuendekeza mihemko katika mwili wake. Nasri nyumbani kwangu mimi hashikiki. Kila siku safari zilizokuwa na lazima. Shemeji, yani hapa mtaani kijiji chote hichi imekuwa ni gumzo. Mume wangu mimi amekuwa sio yule unayemfahamu wewe. Mume wangu amekuwa na tabia chafu sana, ananidhalilisha. Yaani mimi haya manguo ninayoyavaa sio lolote, sio chochote kwa watu huko mtaani. Mimi nilikuwa naomba ujaribu kuzungumza naye, ukaa naye chini, labda yeye atakuelewa kuwa ni mwanaume mwenzio. Kila siku mimi ninalia na watu, kila siku mimi ninalia na miti mpaka mawe. Shemeji, nakutegemea. Najua kwa hili hapa litafika mwisho, kwa sababu mimi najua kabisa Nasri na wewe hana kipingamizi, na ndio maana nikachukua hili jukumu kuleta tatizo hili na uweze kunitatulia shemeji yangu.
Kwanza pole sana shemeji yangu,
Asante.
maana hili ulilonieleza hata mimi limeniuma, ila naamini nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Ngoja nitampigia simu ili niweze kukutana naye niongee naye.
Shemeji, hapana, kwenye swala la simu mimi sikushauri, kwa sababu Nasri yani simu kwanza hana hata muda nao. Yaani simu mara nyingi anaiacha nyumbani, akijua kabisa mimi akiondoka na simu mimi nitamsumbua. Kwa hiyo simu anaibwaga hapo, yeye anaondoka yeye kama yeye. Mimi nilikuwa naona tu vyema shemeji yangu ungemtafuta, ukawa naye uso kwa macho, ukaongea naye kwa kina, lakini kwa kwenye simu hapana. Shemeji yangu, naomba tu ufanye hivyo ili nisaidie mimi.
Kwa kuwa sasa hivi naelekea kwenye majukumu, ngoja naamini kesho nitalifanyia kazi swala lako.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Basi huko uendako na kuombea.
Aya, asante.
Sawa.
Aya.
Ndugu yangu, jana shemeji kaniambia vitu ambavyo vimeniumiza akili sana.
Kasemaje?
Yaani amekuja kwangu analalamika sana kuhusu matendo yako, yani umekuwa gumzo pale ndani kwake. Unamsumbua sana. Unalala nje siku mbili ndo unarudi, afu unarudi, yani unachukulia poa tu yani vitu vyake yani.
Najua katika hii dunia huwezi ukamfurahisha kila mtu. Kila mtu kuishi kwenye njia yako ni kazi sana. Na ukumbuke kwamba yule ni mwanamke, kuongea ni jadi yake. Mimi hamna kitu chochote kibaya ambacho nakifanya cha kumkirisha yeye ama cha kumuudhi yeye ama cha kuiudhi jamii. Mimi niko sawa bro, mbona hamna chochote?
Na sio kweli. Mimi nakufahamu vizuri, unajua. Kumbuka hamna ndugu yako mwingine tofauti na mimi, kwa hiyo mimi nakufahamu kiundani zaidi. Japokuwa ni rafiki yako, ila nakufahamu zaidi ya ndugu.
Hayo ni dhana, ni maneno ya kudhani na kwangu mimi hayana ukweli wowote. Unajua Juma, wewe kweli unanifahamu vizuri sana na unaniona kabisa katika huu mji au hapa kijijini kwetu jinsi ambavyo mimi naishi, rafiki yangu ni wewe. Nikitoka na wewe, kama siko na wewe basi hamna mtu mwingine ambaye mimi nitazurura naye. Sasa hapa mtaani kwetu Maneno yamekuwa ni mengi kwa sababu mimi sikai karibu sana na wao kwenye vijiwe vya kahawa, sijui kupiga stori za mipira. Sasa kila wanapotaka kunichimba, kutaka kunijua kiundani, wanakuta wananikosa. Kwa najua hilo ni zengo ambalo wananitengenezea kuniharibia CV yangu, status yangu iwe mbaya ili wao waishi wanavyotaka. Bro, mimi sina hayo mambo bwana. Lengo hapo wanataka nitie mdomo tujibizane ili wapate kunijua yani. Mimi siko hivyo. Hizo ni hisia zao tu. Kumridhisha kila mtu nishakwambia ni kazi.
Sio kweli. Mpaka shemeji katoka huko kaja kunielezea mimi. Sio kuwa ni mjinga. Yaani tayari ni issue ambazo sio mara moja au mara mbili. Yaani ni vitu ambavyo inaonekana vinajirudia rudia kwake.
Okay. Sawa. Nimekuelewa kama sehemu ya ushauri na nimelipokea kama sehemu ya ushauri pia, lakini ndani yake halina ukweli. Kawaida binadamu kupokea maelekezo ya ndugu yako, rafiki yako yule unayempenda ni jambo la msingi sana, na mimi nimeyapokea, lakini kuahidi kwamba halitajirudia hili ambalo wewe ama mnalihisi baina wewe na shemeji yako au wanaonihisi. Nitaparekebisha pale ambapo pana makosa ili niendelee kujisafisha na status yangu ibaki kuwa salama.
Naomba hicho kitu kisije kikajirudia tena ndugu yangu.
Imeisha.
Baba,
Na
naomba unipe nafasi kama binti yako wa kipekee katika familia hii. Kiukweli baba, ndoa yangu inazidi kupamba moto. Ndoa yangu nakuwa naiogopa. Baba, imefikia hatua mimi naletewa maneno kila kukicha na watu tofauti tofauti kwa maovu wanayofanya mume wangu. Mume wangu amekuwa anafanya ufuska ovyo katika kijiji hichi baba yangu. Yaani kila siku najiuliza misura yangu naiweka wapi? Aibu hii nikamwambie nani kama sio wewe mzazi wangu? Baba, naomba ulifikirie hili na ujue jinsi gani ya kunitetea mimi mwanao, ya kunitoa kwenye huo moto baba yangu. Najua wewe mimi ninakuamini na wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Kiukweli mume wangu amekuwa ni changamoto sana kwangu sana baba. Naomba unisaidie baba yangu.
umemaliza mama?
Ndiyo baba.
Haya, sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Wewe hujapita katika sheria, lakini mara nyingi sana ninapozungumza huwa mnaona kama ninawaonea, sio wewe wala mama yako, lakini mimi niko kwenye ukweli. Mahakama ina sheria zake na ndio muhimili. Ushahidi wowote ule unaokubalika mahakamani ni ushahidi wa kuona na sio kusikia. Leo wewe ungekuja hapa na ushahidi wa kuona, mimi nilikuwa mwanga mmojawapo kwako mwanangu, lakini umekuja hapa na ushahidi wa kusikia. Hilo mimi silielewi na sijakuelewa kabisa umezungumza nini. Nikiacha hayo ya kisheria, nije kwenye vitabu sasa. Vitabu vinasemaje? Mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake yeye mwenyewe kwa mikono yake. Kwa hili wewe unaenda kuwa yule mwanamke mpumbavu, unataka kuivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Lakini bado Waswahili walienda tena na maneno yao, wakasemaje? Pumbavu likiwa pumbewe huwa halina akili. Mwenye kubishana nalo tu ni kupoteza akili. Mwanangu, usiwe kama lile pumbavu sasa ukaenda kupoteza akili yako na ukaivuruga ndoa yako. Jitahidi kutafuta ushahidi ulio sahihi kabisa kwa mumeo. Unaweza ukamchukia, lakini kijana yule mtulivu kabisa, kijana nadhifu, mtoto mwenye heshima zake hapa kijijini, hawezi kuyafanya hayo.
Labda watu wanakuonea gere tu kwa sababu umetulia na mumeo, viroho vinawanyonga nyonga tu.
Ah, baba. Yaani hichi ninachokwambia baba ni cha kweli kabisa, yaani ni kweli.
Huo utakuleta wewe ujinga. Usiogope kivuli chako, yule ni mumeo. Kakae naye uzungumze naye, mtayamaliza. Sasa natoa amri kama baba, utakapokuja hapa kwangu uje ukiwa na jambo lililokamilika, mimi nitakusaidia na nitakuwa shahidi upande wako, lakini kinyume cha hivyo hatutaenda pamoja. Sasa hivi nasema nyanyuka, changanya mbaliga zako, nenda kakae na mume wako. Sitaki kabisa maneno ya kipuuzi puuzi. Baba,
Naam.
nimekuita hapa
Ndio.
tukiwa wawili tu,
Ndio.
watu wote ndani wametoka hapa. Ninachohitaji ni kujua ukweli kuhusu habari zote ninazosikia kuhusu wewe. Kuna tuhuma nyingi sana mwanangu juu yako, kutoka kwa mama yako na mkeo. Kila mtu amekuja kwa nyakati tofauti wakizungumza juu ya maovu yako. Kwa muonekano wako hufanani kabisa na matukio hayo. Hiki ndio kimenifanya nikuite kuja kuthibitisha ni ukweli au sio ukweli katika haya yanayosemwa. Naomba unieleze ukweli mwanangu, usihofu chochote katika kuongea kwako, tunayajenga.
Baba, Ogena ni binti yako wa kumzaa na mimi ni mke wangu kabisa wa ndoa. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba haujanibagua kama mkwe, bali umenichukua kama mtoto wako ambaye umenitoa kwenye mifupa yako. Hayo ni maneno ya mtaani tu ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kwa lengo la kunichafua, kwa sababu sio kila mtu atafurahishwa na mimi na sio kila mtu atafurahika na jinsi ambavyo umekuwa ukituongoza katika malezi bora mimi na mwenzangu. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia jinsi gani watatufitinisha, watugombanishe, ili mradi wao waridhike. Wakiona sisi tumefarakana, basi ni furaha yao, au ni walimwengu. Yachukulie kama ni maneno tu ambayo yanasemwa, yapuuzie, ni uzushi tu, wala usiweke kichwani sana ukaona kama ni jambo la maana.
Hilo ndo nilitarajia kulisikia kutoka kwako, kwa sababu huu uvumi ni wa muda mrefu sana, na inawezekana hawa kuna mahali popote wanapata hizi habari, lakini iwapo utayazungumza vizuri hapa kwangu, basi mimi nahisi kwamba tutayajenga, kwa sababu mimi nakukubali sana mkwe wangu, na kuanzia sasa sitamsikiliza mtu yoyote, kwa vile umenipa ukweli wa mambo yote na umeweka wazi. Mimi nimekukubali sana mkwe wangu.
Asante sana baba, na nikuthibitishie kwamba mimi nampenda sana mke wangu, nampenda sana na wala hakuna chochote kibaya ambacho kipo kati yetu. Ni kuahidi kwamba itaendelea kuwa furaha katika familia yetu milele na milele. Asante baba kwa kunipa nafasi hiyo, na mimi nikwambie nakupenda sana baba mkwe wangu, na nakukubali pia.
Unajua bwana, ujue yule nasi ni malaya sana ujue. Kwa sababu unakaa nafikiria mke wake unampelekea taarifa, lakini zile taarifa anazikataa. Unakuta mara kupokea, mara sema hivi. Kikweli yani it makes sense kwa watu ambao sisi tuna madigrii yetu, tumesha perform mpaka walimu wenyewe wameshatwisa. Ayo Mabuga, Mpemba, are you crazy? Tunasikia yes mwalimu. Sasa ona leo tunakuja huku, anakuja kutuvuruga hivi. So haki kiukweli.
Umalaya yule inabidi aupunguze, asizidishe. Mke wake anapata tabu sana. Baadaye ndo unakuja anapata watoto vilema, walemavu. Kisa nini? Kisa nje ya ndoa. Sijui unanielewa ndugu yangu? Ila kikweli kwa tukio hilo ili nililoliona na nilivyoshuhudia, kikweli twende tukamwambie.
Oh. Ngoja kwanza nicheke. Wala kwa sababu gani yule nasi ile jana jiki kama kaliloga eh? Kila anacholiambia ndio, kila anacholiambia ndio.
Ndio.
Ile hata hapa tukisema twende pale tukamwambie. Atatuelewa kitu chochote, atatutasiwa wanafiki, sijui wa nini, sijui wa nini. Tunajua tena mambo kibao atatuzushia yule.
Sasa kwa nini wanashindwa kutuamini hawa? Ila yule Nasri kikweli anamchiti mke wake
Ala ni kweli. Kwa sababu gani? Yaani lile jana jike la kwambia mtu kama mimi hapa nikiliambia oh nalipenda anakataa.
sana yule kaka.
100% kama tukitoka hapa yani hapa tukitoka hapa tumejikanyaga.
Ila mimi
Habari zenu vijana.